Mimi nakaa Goba.
Okay, mtazamaji wa Habari Maalum TV, moja kati ya watu ambao wamefika kwenye maadhimisho haya ya miaka 85 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God ni mtumishi wa Mungu Walter Chilambo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa kwetu Tanzania, lakini pia ni mtoto wa kanisa hili la Tanzania Assemblies of God. Bwana Yesu asifiwe bro.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima?
Salama kabisa, habari yako wewe?
Salama kabisa.
Ehe.
Being a part of this, yani kwenye miaka 85, najua wewe hata nusu hiyo 85 bado. Unajisikia vipi kwanza kuwa sehemu ya maadhimisho haya?
Aise, kwanza ni miaka mingi, yani naona kabisa hata kabla uhuru bado ndugu yangu. Maana miaka 85 sio kitoto, yani sio kitoto, ni umri mrefu sana. Sisi wengine tupo hata nusu hatujafika. Kwa mimi nikiwa sehemu ya ushirika huu na nikiwa katika sehemu ya maadhimisho haya miaka 85, namshukuru Mungu sana. Naona kabisa hata kizazi changu ambacho kinakuja kiko mikono salama, kiko mikono ambayo mimi hapa nitakuwa nimepita, kama Mungu ataendelea kunipa uzima, watoto wetu, vizazi vinavyokuja baadaye. Kwa hiyo yani maadhimisho makubwa sana. I think ni mara ya kwanza wanafanya. So ni makubwa, nafikiri unaona wingi wa watu na muamko wa watu, na ni kwa sababu tupo pia kwenye hali ya uamsho wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mimi kwa kweli kuwa sehemu hii mimi kwangu ni baraka kubwa sana.
Moja kati ya vitu ambavyo askofu mkuu anavifanya na ametoka pia kuvifanya hapa ni namna ambavyo anaweka nguvu kwa vijana, na tunaona sasa hivi vijana wanaamka. Vijana sio kama vile ambavyo ilikuwa mara zamani, ilikuwa vijana ndo anaambiwa vijana amkeni, vijana amkeni, lakini sasa hivi askofu ameweka nguvu kubwa sana kwa vijana. Ni picha gani unaiona sasa kwenye miaka 80 au 20 ijayo mara baada ya vijana wao kupokea hiki ambacho kinafanyika?
Kwanza mimi namshukuru Mungu hata kutupatia baraka ambazo amezitoa pale. Ndio maana alisema kabisa wote ambao wameanzia 40 mpaka 0 tusimame. Kwa hiyo baraka ambazo tumezipokea hapo ni kubwa, na ni baraka ambazo mtu ukizipokea kwa imani zinakwenda kufanya kazi kwenye maisha yako, kwa sababu wote tunaishi kwa imani tukimtumainia Yesu Kristo kwamba yupo na anatenda na tunaweza. Kwa hiyo kama sasa hivi tunaimarishwa kiroho, na ujue kabisa tukiimarishwa kiroho, kimwili tunaenda kuwa vizuri zaidi, na pia tukireflect maisha ya Yesu Kristo kwa watu wengine ambao hawajapata neema ya wokovu, wakapate neema ya wokovu. Na kama kijana kwanza mimi najiona kabisa ninakuwa niko wa tofauti sana, na hata kuwahimiza vijana wengine kumpokea Yesu, kwa sababu sisi ambao tunaenda kwenye miaka kadhaa inayokuja mbele na vizazi vyetu ambao vinakuja, tukiwalea katika misingi ya kumpokea Yesu Kristo na kujua maisha ya Yesu Kristo na kuyaishi maisha ya Yesu Kristo na kuyahubiri pia kama ambavyo sisi ambao tunafanya sasa hivi na viongozi wetu wanafanya, tutakuwa ni taifa lenye nguvu sana, kwa sababu taifa ambalo linamjua Yesu na kumhubiri Yesu, na ndani ya taifa kukawa Mungu ametawala zaidi kuliko akili zetu ama akili za viongozi wa kiserikali labda, taifa linakuwa ni taifa lenye nguvu sana. Inawezekana likawa taifa dogo sana, lakini likawa taifa kubwa sana kwenye uweza wa kimungu na kufanya mambo makubwa ambayo yakashangaza hata mataifa mengine na kutamani kuwa na kiu pia ya kuja hata kwenye taifa letu Tanzania, kwamba kuna taifa fulani ambalo liko hapo halina nguvu sana duniani, lakini lina nguvu za Mungu. Kwa hiyo kukawa kuna vivutio vipo, lakini pia kuna kule kuvutiwa kwamba kwenye lile taifa fulani kuna Mungu pale. Watu wakija hapa wanabarikiwa, watu wakija hapa wanafeel upendo, watu wakija hapa wanakuwa kiroho, watu wakija hapa wanamuona Mungu kwa namna ya ajabu sana. Nafikiri sasa hizi unaanza kuona mataifa, hata wakina Johannes Amriza mtumishi wa Mungu wanatoka mataifa ya watu huko, lakini kuja kuhubiri hapa. Mungu anawapanda huko walikotoka, lakini wanakuja kumhubiri Yesu hapa na watu waje kuokoka. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani miaka inayozidi kuja neema ya uamsho wa Roho Mtakatifu inavyozidi kuwa kubwa na watu watazidi kuinuliwa zaidi.
Unadhani kiu ya vijana ni kubwa kama vile ambavyo askofu anatamani au kanisa linatamani uamsho ndani ya kanisa?
Hebu niulize tena.
Unadhani vijana wana utayari, yani hali ya vijana kwenye kupokea nguvu za Mungu na kuenenda katika maisha haya ambao askofu anasisitiza na kanisa kiujumla linasisitiza?
Kwanza namshukuru Mungu, amechagua kuwakumbusha vijana juu ya Yesu Kristo, lakini pia kuwakumbusha kijana juu ya uamsho wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu, kwa sababu bila Roho Mtakatifu hakuna kitu ambacho kinaendelea. Sababu tunapaswa kuongoza na Roho Mtakatifu na ili maisha yetu yawe vizuri zaidi. So kanisa linavyoendelea kuweka nguvu kubwa kwa vijana ni kitu kikubwa sana, kwa sababu wanapanda mbegu ambayo itakuja kuwa very strong baadaye na kuzaa matunda makubwa sana kwa habari ya Roho Mtakatifu na kwa habari ya maisha pia kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kitu kizuri Kutuhimiza vijana kuendelea kumpenda Yesu na kuendelea kutu encourage kumpenda Yesu zaidi. Yaani sio nikwambie nini? Kitu ni kumpenda Yesu zaidi. Kwa hiyo mimi naendelea tu kusisitiza kwamba makanisa yanavyozidi kusisitiza uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu, hasa kwa vijana. Nafikiri sasa hivi pia unaweza kuona vijana wanaamka kwenye mikesha, kwenye maeventi, unaona vijana wanavyojaa. Kwa hiyo ni wazi kwamba Mungu yupo, na jinsi makanisa yetu yanavyozidi kuhimiza vijana kumpenda Yesu, kuokoka, mashuleni, majumbani, mitaani, popote pale. Tunataka tumhubiri Yesu. Na wanavyofanya ni vizuri kwa sababu kesho yetu ni kubwa sana, kwa sababu tutakuwa tuna Mungu ndani yetu.
Asiobarikiwe sana. Sasa nirudi kwenye kazi ambayo unaifanya ama huduma ambayo unaifanya. Nimewahi kumkoti mara kadhaa askofu akiwa anazungumza na anakazia masuala ya kuanza kufanya live recording ama watumishi wa Mungu kufanya ibada za live. Wewe plani yako ni ipi Walter kwenye baadaye? Inawezekana baadaye una plani ya kufanya live recording ama uimbaji wa live. Hem, tushirikishe kama una plani kwanza kama hiyo.
Plani ipo, unajua kila mwimbaji anatamani kufanya kitu kama hicho. Lakini na pia sio kila mwimbaji anapaswa kufanya hivyo. Sababu kuna mwingine hana uwezo wa kuafford kufanya live record. Kuna mwingine hana uwezo wa kuafford hiyo kuimba live. Unajua si kila mtu anaweza kuimba live, eh? Na pia ni kibali pia. Ni kibali pia. Mungu akikupa kibali, akikusemesha kwa habari ya ibada ya live recording, ni nzuri sana. Na unaona saizi live recording imekuwa na uamsho sana. Yaani watu wanafanya live recording. Hiyo ni ibada, sio tu live recording, inakuwa ni ibada kamili. Kuna maombi, watu wanaokoka pale, watu wanampokea Yesu. Kwa hiyo ile ni ibada kamili. Mimi mwenyewe nina plan ya kufanya hivyo. Sipendaki kuongelea lini kwa sababu inahitaji pesa, inahitaji kuwekeza, japo Mungu yupo na unajua ukimkabidhi kila kitu Mungu anakurahisishia vitu na utayari wa moyo wako. So vitu vingine vinakuja kwa wakati wa Mungu pia. Unaweza mimi saizi nikasema nafanya, Mungu akazuia kila kitu, hata hao watu wenyewe nisiwaone. Lakini wakati wa Mungu ukifika nitafanya na itakuwa. Na mimi nina imani nitafanya kitu kikubwa sana.
Yaani Walter, kati ya vitu ambavyo nimeviona mara kadhaa, neema ambayo umepewa, nyimbo zako ni rahisi sana kupenetrate kwa watu wa duniani na wakawa wanazisikiliza. Wewe huwa unatumia vipi nafasi hii ambayo Mungu amekupa ya nyimbo zako kupenetrate huko?
Ndio maana nimekwambia kila mtu ana neema yake. Kila mtu si pia wote tutafanya live recording. Kuna wengine inabidi tufanye vitu vingine ili kuwafikia watu fulani. Yeah, kwa hiyo kila mtu na jinsi alivyoitwa. Mimi kama nimeitwa Mungu, mimi naingiaga mpaka kwa wahuni mitaani. Yeah, na hata wao pia wanafanya hivyo, lakini wakati wa Mungu ukifika kila kitu kinawezekana. Mimi naamini wakati wangu ndo huu, kwa sababu niko kijana, nimeokoka. Kitu ninachokifanya nafanya kwa sababu ya kutoka moyoni, kwa sababu ni Mungu alichonipa. Nafanya nahubiri injili kupitia uimbaji ili kuwafikia watu wengi zaidi. Ukisema zinafikaje nyimbo zangu mitaani, kuna muda naweza nikashindwa kukuelezea. Sababu mimi nafanya tu kazi studio, nitarekodi, nitamuomba Mungu anisaidie nyimbo ziende, nitaomba kibali, nitaomba watumishi waiombee before sijatoa wimbo. Kwa hiyo wimbo ukienda unakuta unapokelewa na mitaani na watu wanabarikiwa, watu wanaokoka, utaona ma challenge kibao. Lakini hata situmii nguvu. Mimi situmii nguvu, sio kama natumia nguvu naenda sijui kufanya nini, sina, situmiage nguvu. Mimi nikiachia kazi yangu na kazi zangu ndani namuomba Mungu, nitafanya challenge, nitawaambia watu nimetoa wimbo mpya, atakaye kuja kunihoji, atakayesikia niongelee kazi yangu kwenye media yake nitamshukuru Mungu. Lakini mimi wanafanya kutoka moyoni ili watu wa Mungu wakaokolewe, wakabarikiwe, wakapate faraja, wakaponywe, wakaokoke. Hilo ndo kusudi. Kwa hiyo kuhusiana na kwenda mitaani, hiyo ni Mungu mwenyewe, ni kibali chake.
Ase, hongera sana.
Asante sana.
Unaweza kuongelea kidogo kazi yako ambayo umeachilia hivi karibuni, ambayo mmeshirikiana actually na Kibonge wa Yesu?
Ya, namshukuru Mungu. Tulikuwa tuna plani muda mrefu na Kibonge wa Yesu kufanya kazi, lakini hatukupata kibali kwa mapema. So Mungu akaachilia kibali kwenye wimbo wake wa remix unaitwa Waambie. Na nafikiri unaona ndio wimbo unafanya vizuri saizi. Wimbo unafanya vizuri sana, na mimi namshukuru Kibonge wa Yesu kunichagua kama kaka yake, kama mtumishi wa Mungu, kwamba ninaweza nikakaa pale. Mimi namshukuru Mungu. Kila mtu Mungu amempa neema yake. Mimi kufanya kazi na Kibonge wa Yesu, mimi kwangu ni baraka, ni neema ya Mungu. Naona ni kibali Mungu ameniachilia kufanya kazi na mdogo wangu. Tunatakiwa tupendane tukiwa wazima, tukiwa hai. Yeah.
Ase, ubarikiwe sana.
Nashukuru sana.
Asante sana. Huyo ni Walter Chilambo, moja kati ya watumishi wa Mungu ambao wameshiriki ibada hii, lakini pia ni moja kati ya vijana wanaotoka katika kanisa la Tanzania Assemblies of God. Tutaendelea kuwa na wengi ambao wamefika hapa, lakini huyo ni Walter Chilambo.